Sekta ya utalii imeendelea kushika kasi nchini Tanzania, huku baadhi ya maeneo zikianzishwa bustani za kuhifadhi wanyamapori ambao kwa mafunzo wanayopewa wanyama hao wamekuwa rafiki kwa binadamu. Miongoni mwa bustani hizo ni Mbweni JKT Zoo inayopakana na Bahari ya Hindi iliyoko kata ya Mbweni, wilaya ya Kinondoni, Dar es Salaam, ambayo imeendelea kupokea wageni kutoka maeneo mbalimbali kujionea wanyama pamoja na huduma nyingine za kitalii. Luteni Kanali Javan Mbwai ni mkuu wa kikosi cha jeshi Mbweni JKT.
Mbweni JKT Zoo tunaendelea kupata wageni wa ndani na nje ya nchi. Leo hii tumepokea ugeni uliokuja kutembelea zoo yetu ukitokea SUMAJKT Guard. Walipata wageni kutoka Afrika ya Kusini, lakini wakaona sehemu ambayo wanaweza wakawapeleka wageni wao kuangalia wanyama ni Mbweni JKT Zoo, ambapo unamuona mnyama kwa mbali, mnyama anaitwa kwa jina, anasogea kwa karibu, mnyama analishwa chakula, lakini vile vile wanapata fursa ya kupiga naye picha kwa lengo la kutengeneza kumbukumbu. Rai yetu ni kuendelea kujitangaza na kuweza kuwakaribisha wageni mbalimbali wa ndani na nje ya nchi kuja kutembelea zoo yetu. Tutaanzia hapa, baadaye utaenda Ngorongoro, utaenda Mikumi, lakini Dar es Salaam panafikika kirahisi na kuna huduma nyingine nje ya zoo. Utawaona wanyama pori walio wapole, lakini vile vile utapata accommodation nzuri kwenye hoteli yetu ya Ndege Beach JKT Club. Utapata burudani nzuri kutoka kwa bendi yetu ya wazee wa Jodari Mbweni JKT Jazz. Karibuni sana.
Ugeni huo ulioongozwa na mkurugenzi wa kampuni ya ulinzi ya SUMAJKT Guard Limited, Luteni Kanali Frederick Hongoli, unapata fursa pia ya kupata historia ya mambo ya kale kuhusu mti wa mbuyu ambao inaaminika kuwa watu wengi hupenda kufika katika mti huo kutokana na historia yake.
The baobab that was
Pamoja na vivutio mbalimbali, pia tuna mti wa mbuyu ambao watu wengi hupenda kuja kuona, kwani historia yake ni kwamba ukiuzunguka mara moja unaongeza mwaka mmoja kwenye idadi ya miaka yako ya kuishi duniani. Kwa hiyo watu huja hapa na kuzunguka mara nyingi, ndio maana utaona kuna njia kabisa ambayo watu huitumia kuzunguka mti huu. Hata hivyo, wahifadhi wanasema wanyama wana uwezo wa kusikiliza kama binadamu.
Mimi kwa majina naitwa Isan Harrison Smith, muhifadhi na mwongozaji kwenye shamba letu la Mbweni JKT Zoo. Wanyama wana akili au wana ubongo kama binadamu tu. Sio binadamu tu anaweza kuwa na akili ya uelewa fulani. Kwa hata hao wanyama wanaweza kuelewa kulingana na namna ambazo tunatumia kwenye kuwafundisha. Na ndio maana ukiwafundisha au kuna njia fulani hivi ambazo tunatumia kwenye kufundishia, ukiwafundisha hivyo wanaweza wakaelewa, na mpaka sasa hivi ukiwaangalia hivi wanakuwa ni wapole kiasi kwamba mtu anaweza kusogea karibu akawalisha.
Just going through, having a good walk.
Nawashukuru SUMAJKT Guard Limited kwa ziara hii ya kutembelea wanyama, na nimekutana na mtaalamu anayefahamu mambo mengi kuhusu shamba hili na mwalimu mzuri wa wanyama. Nafahamu baadhi ya vitu kuhusu hifadhi za wanyama, lakini leo nimejua vitu vingi kupitia ziara hii. Hongereni sana.
Karibu Mbweni JKT Zoo. Karibu SUMAJKT Guard Limited kwa huduma bora za ulinzi. Endelea kutembea nasi. Hii ni SUMAJKT TV. Mpiga picha na msimulizi naitwa Florian Rutahiwa. Asante.